Yeyo, bwana, unapozungumzia mziki wa hip hop lazima uzungumzie vitu kama beef zile na nini, lazima ujue kwamba kuna fulani anamchana fulani, fulani anamdiss fulani kwa hiki na kile. Hapo unaambiwa basi mziki wa hip hop huwaga unakuwa umevaa misingi yake na huwaga unakuwa una make sense sana kwa vijana mtaani. Bwana, siku ya juzi ya kama si jana, ambapo Roma Mkatoliki kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo anatumia jina la Roma_Zimbabwe aliandika, alipost kipande cha video ambacho kinamuonesha mama yake mzazi na Nay wa Mitego, Nay True Boy, tunamfahamu hivyo kule Instagram. Sasa mama yake Roma alikuwa mama yake I mean mama yake Nay wa Mitego alikuwa amechukizwa na kitendo cha Nay wa Mitego kuimba huu wimbo ambao sasa hivi ndio unafanya vizuri kwa upande wa Nay wa Mitego ambao unafahamika kama Mungu Yuko Wapi. Umeona bwana? Sasa mama yake Nay wa Mitego akawa hajapendezwa na wimbo huu, akawa anaomba kwamba video hiyo ifutwe. Ni interview ambayo amefanya na Bongo 5 ambayo ipo kule. Sasa Roma alikuwa amepost kipande ambacho mama huyu anazungumza, lakini kwenye caption akawa ameandika hivi: kwako at Nay True Boy TZ, amemtaga hapa Nay wa Mitego, acha uboya wewe Nay True Boy, unamkwaza na kumuumiza mama, umemkosea sana, ameongea kwa uchungu na hisia kali sana. Mimi binafsi nimemsikiliza kwa makini, ameniumiza sana kama mzazi, yaani nimemuwaza madha ghafla. Umeona bwana. Afu akaendelea kwa kusema kwamba kwanza ulichoimba umemkosea Mungu, pili Mungu wa duniani ambaye ni mzazi, yaani mama naye umemkosea. Nikushauri tu kama hadi leo bado hujaenda kumuona, nenda haraka kamuone mama na umuombe msamaha. Vitu vingine mnajitafutia laana bure kabisa. Afu akaendelea kusema kwamba si wimbe zako tu nyimbo za kumsifu Mungu kama wenzio wa kina Roma Mkatoliki. Alafu then akaiandika ile chorus ya wimbo wake ambao walifanya na Stamina, wimbo wake wa mwisho huu ambapo anasema kwamba Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alpha na Omega. Ni chorus ambayo inasikika kwenye wimbo wao wa mwisho ambao wamefanya na Stamina Show Brains ambao unafahamika kama Kaka Tuchati. Umeona bwana, kwa chorus ile akawa ameiandika hapo, akimwomba pia Nay wa Mitego naye aimbe hivyo. Sasa Nay wa Mitego alikuwa amejaribu kutulia na nini na kujaribu kuona kwamba hajajibu kukaa kimya na kutokujibu chochote, lakini leo akaona hapana, isiwe case, acha ajibu. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti kipande ambacho kinamuonesha Roma akiwa na majeraha ya kipindi kile. Tunakumbuka Roma alitekwa kwa siku kadhaa polini huko na watu wasiojulikana, na mpaka leo bado haijajulikana ni kina nani walimteka na kesi ile iliishia wapi, mimi sifahamu, labda tuulizane huko nje nani sasa ambaye alihusika na ile kesi na kesi hiyo inaendelea vipi mpaka sasa hivi, hamna anayefahamu hilo kwetu sisi, kwa sababu Roma mwenyewe ndo anafahamu nini ambacho kinaendelea. Sasa Nay wa Mitego yeye amepost kupitia akaunti yake Instagram afu akaandika hivi: Dear at Roma_Zimbabwe, amemtaja hapa, wewe ni mshikaji wangu, ila kuna wakati nadhani unajitoa ufahamu, sijui kwamba wewe unaimba nyimbo ambazo bi mkubwa akisikia wala hawezi kupanic wala kupanikishwa na watu baada ya kuzua mijadala. Kwanza umekimbia nchini kwa sababu ya wimbo hashtag naitwa Roma. Ule wimbo anaitwa Roma ndo anasema kwamba ndio umesababisha Roma Mkatoliki akakimbia Bongo na kuelekea nchini Marekani ambako yuko mpaka hivi sasa. Kipindi ulivyotekwa, mimi binafsi sikulala siku mbili, tulikuwa tunashinda polisi Oysterbay. Bi mkubwa hashtag akamtagi pale Mama Roma alisema hataki tena uimbe muziki. So ukiwa unanishauri next time usijifanye wewe ni mlokole kama unaimba gospel. Kuhusu huu wimbo wa Mungu yuko wapi, wala hukutakiwa kutia neno cause wewe ni mwanasanaa. Nikushauri tu mwanangu, fanya urudi huku, watu watapita na mkeo. Hakuna mwanamke anaweza vumilia kukaa mwaka mzima bila kujamiana na anajua raha ya duu. Umeona bwana. Halafu hao wanawake walishakufaga enzi za mababu zetu. Kama unampenda mkeo na watoto, fanya urudi, hakuna mtu wa kukukamata. Mambo ya wimbo yalishapita. Hashtag Mungu yuko wapi. Bwana Nay wa Mitego ameamua kumjibu Roma Mkatoliki kupitia akaunti yake ya Instagram kama yeye ambavyo alifanya kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani sasa utakuwa umeona majibu ya Nay wa Mitego kwa Roma Mkatoliki. Anajaribu kumwambia kwamba mbona hata nyimbo anazoimba Roma Mkatoliki ni zile zile ambazo zinaweza zikampanikisha mama yake na zikamfanya kwamba akazungumza vitu kama hivyo. Na anasema kwamba anakumbuka kipindi ambapo Roma amepotea kile kipindi, mama yake alikiri kabisa kwamba hataki tena Roma aendelee kujihusisha na muziki. Lakini Roma ndo huyo tumemwona anajihusisha na muziki. Lakini leo amekujaje kuja kumwambia kwamba Nay wa Mitego akamuombe msamaha mama yake baada ya kazi hii hii ya sanaa, wakati hata yeye mama yake alishawahi kusema hivyo. Bwana, najua utakuwa umepata picha fulani ambayo inaonekana hapo katikati kwamba ni kama ile unaambiwa usimcheke mwenzako kwamba jichoni ana nini na nini, kumbe wewe mwenyewe una boriti. Yaani unatoa kibanzi kwa mwenzako, kumbe wewe mwenyewe kichwani kwenye jicho lako kuna boriti. Ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea hapa. Roma Mkatoliki alikuwa anajaribu kumshauri Nay wa Mitego, lakini Nay wa Mitego akamkumbusha ya nyuma kwamba hata wewe yalishawahi kukukuta haya, kwa hivyo unavyosema haya siku nyingine wewe unajaribu kukumbuka ya nyuma. Lakini pia amegusia swala la mwanamke ambaye tunafahamu mpaka hivi sasa manake anakaa tu ndani, hakutani na mumeo ambaye ni wa ndoa kabisa, Roma Mkatoliki. Hivyo anamwambia bwana Nay wa Mitego, anamwambia mshikaji arudi bwana, kwa sababu watu huko watapitana. Lakini tulisikia kwenye nyimbo ya Kaka Tuchati Stamina alisema kuna mchezaji wa Yanga anapita pita pale. Je, ni nani huyo? Ama ulikuwa ni utani tu na kuweza kufanya kwamba nyimbo ikafanya vizuri na kutengeneza tu pale labda vina na mizani viweze kukaa sawa. Mimi naitwa AJ and Jose. Kawaida yangu mimi ni kuhakikisha unapata updates zote ambazo zitakuwa zina make headlines na kutrend kila siku. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo tumeweka mbele ili turn on notification. Utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.